Tukio la kwanza, tukio la harusi. Mungu awabariki wale tulioshiriki pamoja nao, pia hata ambao hatukushiriki, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo tulipatwa na mshtuko kidogo kwa ajili yangu mimi, nilipata shida ambayo hata mimi sikujua ilianzia wapi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru Mungu ni mwema na mwaminifu, ametutetea katika yote. Toka hapa tukapelekwa Mkinga, baadaye Mkinga tukapelekwa Igunga, baada ya Igunga tukaambiwa kwenda Bugando, lakini Mungu aliingilia kati. Ile rufaa ya kwenda Bugando haikufanikiwa kwenda Bugando, tukaelekea Tabora. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayeongea ni mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu mmoja nilikutana naye kule akaniambia kwamba mimi nilijua ushakufa. Nipo na bado naendelea kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulipokuwa Igunga, baada ya kupimwa kutolewa, tukaambiwa ni katika taya. Sasa wengi walikuwa wanauliza taya ni zipi, labda hizi na huku, lakini sivyo, ni taya hii ya hapa juu na chini. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tulipoelekea Tabora, tukaenda kufungwa nyaya kwa ajili ya taya kurudi katika mfumo wake wa zamani. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa na zile nyaya kwa muda wa miezi 2, yani wiki 8. Tarehe 29 ndo nilienda kutoa kule Tabora, na namshukuru Mungu, hali yangu ya afya inaendelea vizuri, na leo tumeweza kufika ibadani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaushukuru uongozi wa kanisa, mchungaji kiongozi, mchungaji msaidizi, wazee wa kanisa, idara zote, CJ, waimbaji wa kwaya, UB na vikundi vingine vyote.